Maoni yako yanakaribishwa. Wao pia ni binadamu, wataangalia, tutaona huko mbele itakuwa vipi, ama kama watashindwa mwaka huu, labda miaka 5 inayokuja watazingatia masuala kama hayo. Beti, Aki, mtazamo wako na wewe kama alivyouliza Lulu, kabla tuanze kuzungumza mnaoyataka yafanywe na atakayekuwa naibu wa rais, matarajio yako ni yapi wakati leo Wakenya wanne walio na ndoto ya kuwa manaibu wa rais watakuwa katika runinga wakizungumza na taifa la Kenya?
Asante. Mi kwanza naunga mkono mwenzangu vile amesema kwamba wangewekwa pamoja. Ndio sasa wakitengwa inaonekana wengine wako chini, wengine wako juu. Halafu mi naliangalia taifa kama familia. Sasa rais ni baba, naye naibu ni mama. Sasa ningetarajia ama ningependa naibu wa rais awe na tabia za mama. Mama unajua ni mtu ambaye anaweza fanya anything so long as watoto wapate chakula kwa meza. Kwa hivyo mama ana bidii.
Kwa hiyo nataka naibu wa rais ambaye atakuwa na bidii kwa kila siku.
Yes. Yeah.
Na bila shaka ni baadhi ya masuala ambayo tayari tuyazungumza na tukiweza kuendelea.